Ndoto yako kwa afya katika kaunti hii ni ipi ikiwa utaibuka mshindi?
Asante sana. Mimi nitahakikisha ya kwamba zile pesa serikali zimetuma hapa kusaidia watu kwa mambo ya afya itatumika vizuri. Kwa mfano, kama kuna ukosefu ya madawa katika dispensaries yetu, mimi nitahakikisha ya kwamba dispensaries zote ziko na madawa. Umesikia vizuri saizi, unaenda dispensary huwezi pata Panadol. Wamama wanaenda kuzalishwa kwa hospitali hakuna gloves. Mama anaenda kujifungua, akifika hapo mahali ya kujifungua anaambiwa enda nunua gloves ya shilingi 10. Hiyo ni kuonyesha wewe ya kwamba zile mabilioni serikali inatumia tumiwa hapa imekuwa mismanaged kiwango ya kwamba watu wameshindwa kupata hiyo nafasi yote. Katika Marsabit sisi tumekuwa mfano mbaya. Kwa mfano, sheria ya World Health Organization inasema there should be one doctor for 1,000 patients. Lakini Marsabit we have a case of the ratio, a ratio of one doctor 63,000 patients. Hiyo ni ajabu sana. Sasa hiyo ni kusema serikali ya kaunti imeshindwa kuandika hata madaktari kiwango ya kwamba daktari moja anahudumia watu 63,000 kuliko kutumikia watu 1,000. Mfano mwingine mbaya katika dunia ambayo inatendeka hapa ni vifo ya wamama wale wanazaa, wale wanaenda kujifungua katika hospitali. Unakuta ya kwamba kwa live birth ya 100,000 wamama 1100 wanapoteza maisha yao katika hospitali, na hiyo ni kiwango ya 60% ya vifo ya wamama katika Kenya mzima. Hiyo ya aibu inatendeka hapa Marsabit, na mimi nikiwa governor nitahakikisha nimekosoa hiyo mambo yote, watu wapate madawa, wamama wapate haki yao ya kujifungua vizuri, ambulances ziweze kufanya kazi.